Finally Harmonize amezungumza kile ambacho Watanzania wengi walitamani akizungumze. Unajua issue ya Ibraah na Harmonize kuhusiana na Ibraah kutoka Konde Gang kutoa bilioni 1.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanatamani wamuone Harmonize amezungumza kwamba anamwachia mdogo wake bila kutaka kiasi chochote cha pesa, kwa sababu wengi wanaamini hiyo pesa Ibraah hana, na hata kama anayo haiwezi kufika hiyo, na hata kama ikifika bado ana safari ndefu, unajua, ya kuendesha muziki wake and all that.
Yeah.
So walitamani haya mambo yazungumzwe kiungwana kabisa na wamalize, na hata kama ingekuwa kulipia sio bilioni 1, ila kama alivyomwachia hivi ni unyama kabisa. So Harmonize finally amemwachia Ibraah kwamba dogo na kubless, wewe nenda kafanye kazi. Lakini kwa vile ambavyo mimi nimeangalia juzi, Harmonize alikuwa ameweka Insta story kwamba Mzenji, huyu ni mkurugenzi wa inaitwa Dar City Basketball Team hii, amemuita wafanye kikao kuhusiana na swala la Ibraah, na baadaye amekuja kuweka wazi kwamba amemwachia Ibraah.
That's it. Yeah. Yeah.
And je, haya ni matokeo ya mkutano ambao walifanya na Mzenji, kikao ambacho walifanya na Mzenji, au ni yeye mwenyewe? Unajua Harmonize ana ile brotherhood, unajua eh? Hata ukimuona namna ambavyo alikuwa anamzungumzia Ibraah, ni brother ambaye anamuappreciate. Na sisi hata hatukuelewa ilikuwaje wakaanza kutupiana maneno mtandaoni, lakini I'm glad yamekwisha.
Unajua katika vitu ambavyo nasemaga siku zote, kila mtu ana mtu ambaye anamfahamu kidogo.
Baba Didas.
Mimi niliamini zaidi hili swala kuisha kibusara, kwa sababu Harmonize ashawaacha wasanii wengi na wakaondoka bila kutoa hata mia. Aliwaachia mwenyewe. Sikuona kama kuna ugumu kwa biashara ya Ibraah kumalizika kibusara kama hivi. Na hata kama ni pesa, basi niliamini hata kama pesa ikitozwa haiwezi kuwa hela hiyo ambayo ilikuwa imetajwa bilioni 1. You understand? Ndio maana nasema kwamba kulikuwa kuna miscommunication. Unajua sehemu yoyote ikishakuwa na miscommunication tu, matatizo lazima yatokee.
Bas.
Yaani lazima watu wagombane. Hapo kulikuwa kuna miscommunication. Na naweza nikasema kwamba na miscommunication hii inatokana na structure ya uongozi wa lebo ya Konde Music Worldwide.
Lakini kuna uongozi mpya.
Listen, structure ya uongozi wa lebo ya Konde Music Worldwide haipo stable. Huo ndio ukweli ambao tutausema. Yaani haiko stable. Mfano, ukisoma vizuri alichokiandika Ibraah, anakiri kwamba alimfuata Harmonize na hata Harmonize ameaddress. Ibraah alimtumia message nani? Harmonize. Je, ni sahihi Ibraah kumfuata Harmonize? Ibraah hakuwa na manager.
Samchopole.
You see? Kwa kuna ngazi lilikuwa hapo, si ndio? Sam Chaupole ndio meneja wa nani? Wa Ibraah. Je, Harmonize ni nani Konde Gang? Harmonize ni mkurugenzi tu. Kuna watu wengine ambao wametambulishwa hapa katikati ambao ni viongozi wa Konde Music Worldwide. Konde Gang na mwanasheria walitumika baada ya Sam Chaupole sasa kuletewa lile faili. Kama angeletewa faili, limetoka faili limeenda kwa mwanasheria labda au uongozi wengine, alafu ndo bodi sasa ikae, si ni kampuni, ikae bodi nzima akiwemo na mkurugenzi yeye mwenyewe, bwana, tunafanya maamuzi ya pamoja kwamba huyu tumruhusu aende, tusimdai au tumdai kiasi fulani.
Na kina jembe ni jembe.
Utagundua kwa maelezo ya Ibraah kwamba yeye alimtumia message Harmonize na Harmonize amekiri wazi kwamba ni kweli Ibraah alinicheki. Inamaanisha kwamba kuna watu hapa katikati hawakufuatwa, na ndio maana Harmonize akasema kwamba rudi kwa meneja Chopa.
Mind you.
Chopa Konde Gang ni person, alikuwa ni person, sijui sasa hivi ni manager wa Harmonize, right? Ni manager, general manager, si ndio, wa lebo nzima.
Yeye ndo general yani.
Arudi kwa nani? Kwa nini Ibraah hakuanza kwenye hizi ngazi za chini? Inaonyesha wazi kabisa kuna weakness kwenye namna ya utendaji kazi wa hawa watu wa kati.
Alafu hata ukiangalia Harmonize, sio kwamba ana mind kwamba kwa nini alimfuata moja kwa moja yeye, kwa nini hakupitia kwenye uongozi. Yaani ni kwamba hayo ni maisha yao ya kila siku yalivyokuwa.
Ndio maana
Yaani kwamba hata Ibraah alivyomfuata Harmonize sio kwamba aliwavunjia heshima hao, ila sio utaratibu wa, yani walikuwa wanaishi kama gang.
ndio hicho.
Nakumbuka kwenye ile interview, kwenye, unajua this is what we meant kwenye ile interview kwamba Harmonize ni kweli show umeairisha, lakini haijatoka official statement kwenye label, hamjapost. No, mimi ni nani?
Mimi si ndo mtu wa kwenye lebo. Si nimeandika vitu vingapi naandika? Sasa, lakini hii ni management sawa.
Ndo maana tulisema, ndo maana nilisema kwamba Sarafina kwamba ni kuna structure ya uongozi wa Konde Gang haiko, tunasema ni coherence, kuna neno fulani natumia jamani, Kiingereza kidogo. Yaani ile structure yake haifuatwi kwenye utendaji kazi. Yaani mtu anaweza akamfuata Harmonize akamwambia kitu, haiko straight.
Haiko straight. Okay.
Ndio maana msanii anathubutu kutoka chini anaenda kumfuata mkurugenzi moja kwa moja, asipite kwa managers wengine, hawasikilizwi. You see?
Ah, okay.
Kwa kuna miscommunication hapa. Naamini huu uongozi mpya ambao umekuja bado ni mpya, lakini hauko stable nao kwa sababu moja. Yaani bado hawaja, kuna ile uniformity.
Kwani viongozi wapya ni wangapi?
Kuna watu kama wawili wametambulishwa.
Wawili, si ndio?
Yeah, ambao naamini kabisa
Hao ndo wanaweza kubadilisha mchezo.
sasa kama kweli Harmonize akaamua kusurrender power yake na akaacha watu watende kazi zao, yeye akabaki kama mkurugenzi tu, sijui umeelewa? Naamini impact itakuwepo kwa sababu Sandra yuko, yeye Harmonize ana experience kuliko watu wote ambao wako hapa. Lakini kwenye biashara ya muziki kuna baadhi ya sehemu Harmonize hawezi kufika, mfano mambo ya kisheria, mambo ya nini na nini, yeye hawezi kufika.
Of course.
Kwa hiyo yeye anatakiwa kufanya kwamba yeye abaki tu kuwa pale, anaweza kuadvise kitu fulani kifanyike, lakini sio yeye ndo awe aseme mimi hichi nataka hichi. Kama ameamua kuchagua, aache watu wafanye kazi zao.
Wache watu wafanye kazi yao.
Kama wakikwambia hiki usiposti, hiki usizungumzie, Harmonize unatakiwa ufuate. Yaani kwamba kwa image yako Harmonize haupaswi kuzingatia hivi vitu, haupaswi kuvisema hivi vitu, haupaswi kwenda huku. Umeelewa? Hivi vitu naamini bodi ikiamua kwamba Harmonize kama kusikiliza, tutamwona Harmonize katika maisha mengi. Talent unayo. Yaani hiyo talent haina ubishi, iko.
Unafikiri hii issue ya Ibraah siku 3 nyuma walikuwa wanatupiana maneno ambayo kiuhalisia si mazuri. Mimi kama mimi sikuwa ninapenda namna ambavyo Harmonize anaandika hiki, Ibraah anaandika hiki, haikukaa kwenye sura nzuri, unajua. Bora hata wangekuwa wanagombana huko, ila sio mitandao, kwa sababu mitandao inatunza, unajua. Mitandao kesho na kesho kutwa kitatokea kingine, wanakuja ku connect dot na yale mambo. Unadhani ni kitu gani ambacho kimetokea ambacho kimemfanya Humble Harmonize atumie ukurasa wake wa Instagram kwenye feeds kurecord video ambayo ni according to him ni temporary post, akiruhusu Ibraah kutoka free?
Kujirekodi video kabisa. Kilichotokea naweza nikasema inawezekana ikawa ni impact ya uongozi pia, kwa sababu tumeona Sandra aliandika kuhusiana na issue, alitoa barua ilitoka kwenye ukurasa wake pia, yule ambaye ni kiongozi mpya pale Konde Gang aliandika mambo ya kisheria kabisa pale. Inawezekana pia baada ya kuona Harmonize anafanya vitu anakuwa anavifanya, yule tambua baada ya Harmonize kujibizana na Ibraah vile akaacha tena kujibizana tena. Inawezekana uongozi ulikaa ukasema no.
Aliacha baada ya Basata kuwaita.
Bwana, hebu tukae chini tuongee, kwa sababu kama viongozi wengine wasipofuatwa pia wasiposikilizwa, basi mtu aone muhimu kwa kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo inawezekana pia ni impact ya lebo na uamuzi wa lebo. Unajua hawajaenda BASATA, lakini hawajaenda.
Wameenda. Si wa mwanasheria.
Hamna sema ambayo sema sheria imeenda. Hata Harmonize amesema baada ya kuona wito wa BASATA nimeona hakuna sababu ya mimi kukaa chini kusuluhishwa na mdogo wangu.
Kwa hiyo jana Ibraah alienda kufanya.
Sijui. Umeelewa?
Si ulikuwa baba?
Yeye amesema kwamba mambo yao ndani hawakusema hivyo. Lakini Harmonize kwenye video yake amesema kwamba sikuona sababu ya mimi kukaa kusuluhishwa na mdogo wangu.
Anawawezi sema.
Mtoto wangu nimemlea mwenyewe, bora aende.
Aende.
Kwa sababu mtoto akiukata mkono, akiunyea mkono au kati unauosha.
Au kati unauosha.
Ndio alichomaanisha yeye kwamba hakutaka kukaa meza moja ya masuluhisho.
Yaani kwamba na mimi ni sasa nimekazania, ni kwamba hatuwezi kusuluhisha hili.
Yeah, you see. Kwa hiyo wameamaliza katika mfumo huo kwamba sasa hivi tunasubiri tu barua rasmi kutoka kwenye uongozi wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, useme kwamba Ibraah official kabisa kwamba sio msanii wa Konde Music Worldwide. Na mpaka sasa hivi bado Ibraah ameweka pale, ameweka kwenye profile yake ya Instagram bado inasoma ni msanii ambaye yuko chini ya Konde Gang, na ameposti video ya copy and paste, hajazungumza chochote pamoja na kwamba
Hata alofanya video ni wa Konde Gang.
ni wa Konde Gang. Kwa hiyo it is what it is. Ni hivyo tu. Bye bye.